Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Karibuni sana wapenzi wasikilizaji. Red Pro Media ndio yenyewe hii hapa. Na kwenye mic ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Kwani kuna jamaa fulani amekuwa akiniuliza kwamba mpaka leo kwa nini bado unaendelea kujiita Upcoming Star? Ni kwa sababu bado nahisi kwamba nina mambo mengi sana bado ya kufanya na upcoming artist au wale ambao ni mastar ambao ndo wanakuja kuja wale. Bana, mimi waga na vitu vingi ambavyo unakuwa najua kwamba bana hivi ipo siku tu vitakamilika. Najua, unajua hata miaka kama endapo labda nitakufa nikiwa na miaka 80 au 70, sijafikia hata nusu ya hiyo. Kwa hiyo bado natakiwa niendelee kupambana. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunapambana mpaka kieleweke. Ndio hivyo bana, kwenye mic ni Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Kuna vitu ambavyo kidogo nataka nikugusie gusie leo ambavyo labda inawezekana ulikuwa unavijua, lakini labda uliwahi kuviona lakini haujawahi kujua kwa nini vinakuwa vikifanyika. Hivi unajuaga kwa nini ya ndege inapokuwa inatua kuna utayaona kwamba kuna magari mawili yale ya fire yale, ambayo yanamwagia maji yale, yanamwagia maji kwenye ndege. Je, ni kwamba ndege inakuwa inataka kuripuka au labda inakuwa ndo hivyo kwamba maana inataka kwenda kugonga watu, au kuna nini ambayo inapelekea kwamba labda yale magari mawili yanakuwa yamekaa pale alafu yanamwagia maji ili mradi kwamba bana inakuwa ni kama vile mvua kidogo ambayo imetengenezwa vile ya kidunia dunia vile, katika kumwagia maji. Lakini kwa nini pia kuna baadhi ya mandege mengine ambao hawayafanyagi hivyo? Yale mandege ambayo wanayafanyaga hivyo ndio yanakuwa ni mandege ambayo yapo dhaifu au nini? Unajibu gani katika hili swali? Bana, kama vile jinsi nilivyokuambia, ni hapa ni Red Pro Media. Hapa tuko kwa ajili ya kujuza juza vitu kidogo ambavyo inawezekana ulikuwa vijui. Leo hii nataka nikufungukie. Ni kwamba yale magari mawili ni ishara, ni tamaduni fulani ambayo ilianzishwa katika miaka ya zamani sana. Kwanza kabla walikuwa wanaifanya hata kwenye meli. Meli ilikuwa inafanya kwamba labda hata katika safari kwamba inapokuwa imefika, Inapokuwa imefika ilipokuwa inaelekea, basi mameli mengine mawili yatakuja pembeni, kama vile maboti mawili yatakuja pembeni, alafu yanatoa ile ishara pia ya kumwagia maji. Je, ni hivyo hivyo kwamba ni hivyo hivyo kwamba meli ilikuwa inataka kuripuka ndio kwa maana kidogo wanamwagia maji kidogo pale wanaimwagia maji ya emergency au nini? Unajua? Lakini ndio hivyo, ukweli ni kwamba kama vile hata tukirudi pia kwenye swala la ndege, watu wamekuwa wakifananisha baada ya kujikuta kwamba wanaona gani yale magari ya fire yale. Unajua, kawaida tunaonaga magari ya vizima moto. Nafikiri mnajua ninaposema magari ya fire yanapokuwa yanafika, labda kunapotokea nyumba inaungua nini, basi watakuja na maji vile kwa ajili ya kumwagia vitu kama hivyo nini. Kwa hiyo watu wamekuwa wakifananisha pia kwamba inawezekana kwamba ndege ilikuwa inakaribia kuripuka, ndio kwa maana wanakuwa wanaimwagia maji vile. Lakini si kweli. Ukweli ni kwamba ni ishara ya kuisalute, ya kuipongeza ndege au kuipatia tu pongezi tu kwa kitendo cha kufika. Na kwa nini sio kila ndege inafanywaga hivi? Kwa sababu zipo sababu mbili pekee ambazo zinapelekeaga kwamba wamwagie maji ndege. Sababu ya kwanza ni endapo ndio kwa mara ya kwanza inafika sehemu hiyo. Kwa mfano labda eti bana tumeanzisha safari za Canada, ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kutoa kwenye kituo cha wherever Quebec au nini, okay? Tunapoenda pale kwa mara ya kwanza ndege yetu itamwagiwa maji. Lakini pia sababu ya pili inayopelekeaga maji hiyo kumwagiwa ni kwamba inapokuwa ndo kwa mara ya kwanza ndege imeanza kufanya kazi, kwa mara ya kwanza itakapotua katika uwanja wowote ule, watafanya ishara hiyo ya kuipatia pongezi kwamba imefanikisha. Na ndio hivyo pia nikirudi hata kwenye meli walikuwa wanafanya hivyo pia kwamba kwa mara ya kwanza meli ikifika sehemu labda baada ya kusafiri umbali fulani wangefanya ishara kama hiyo. Na endapo hata Titanic, ngoja niende tu hivi bana, hayo mengine ma Titanic wherever unayajua mwenyewe. Endapo Titanic nayo pia hata ingefika kwa mara yake ya kwanza kama vile jinsi ilivyokuwa safari hiyo, ingefika Marekani kwa mara yake ya kwanza, Nao pia wangefanya ishara ile ya kuimwagia maji vile, yani maboti mawili yangekuja na yangemwagia maji katika ishara ya kuipongeza kwamba imetua kwa mara ya kwanza, lakini ndio hivyo, matokeo mabaya, haikuweza kufika kwa maana ndio hivyo, watu walizama na wengi wakafa, licha kwa kuna baadhi ambao walipona. Na sasa hivi kuna kwa habari yangu tu ambayo kidogo nimeambiwa ni kwamba hakuna tena yote yule ambaye aliwahi kupona kwenye meli ya Titanic ambaye bado yupo hai, maana wote wamekufa. Hata yule mama ambaye ndio hivyo alikuwa anatoa hiyo story kwenye movie yenyewe hiyo ambayo tuliona. Nimeambiwa habari kwa mbalimbali kwamba tayari ameshakufa, ambaye ndio yule ambaye ndio Rose sijui. Lakini ndio hivyo, yeah, unajua miaka yetu ni 80, 70, 60. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwaka 1912 ambayo meli ilizama, na ukija kuangalia hadi saa hizi wale walikuwa tayari wameshakuwa na miaka hata 20, 30. Ukija kuunganisha na hapa ni miaka mingi sana ambayo wasingeweza kuwa bado hai, yeah? Unajua? Lakini ndio hivyo, story yao bado inaendelea kuwepo. Lakini tukirudi kwenye mada, ndio kama vile jinsi nimekuambia kwamba ishara hiyo ni ishara ya pongezi. Usije kuambiwa ukadanganywa kwamba eti bana eti ndege ile ilikuwa inataka kulipuka, ndio kwa maana wakaimwagia maji kwa ajili ya kunani. Lakini ndio hivyo, nimeona pia hapa hii mada nimeileta kwa sababu kuna mtu fulani ambaye anaweza akajitokeza akaniuliza kwamba mbona hapa majuzi juzi, no sio juzi by the way, hata jana tu. Jana tumeona mail, tumeona kuna ndege ambayo ilitua kutoka Mwanza, Magufuli akaipokea tena na wakamwagia maji kama kawaida. Nataka tu kidogo niwakumbusheni kwamba ndege hiyo ilikuwepo kwenye kesi, ilikuwa imezuiwa Canada, na kuna wanamuita mkulima, kuna mkulima fulani ambaye alianzisha kesi South Africa, akawa amezuia hiyo ndege, na kwa mara ya pili tena akafungua kesi Canada, ndege tena ikiwa imezuiwa. Kwa hiyo wao tu walitaka kuipokea kwa kusema kwamba wameshinda kesi, kwa hiyo kwa kuipongeza kwamba ndege kweli wameshinda kesi, na ndio kwa maana pia wale wazima moto walienda pale na magari yale mawili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tena wanamwagia maji. So kama ulikuwa hujui ndio hivyo, ni ishara tu ya pongezi, lakini sio kusema kwamba eti bana ndio hivyo, ndege ilisafiri masafa marefu, kwa hiyo ndio kwa maana hata tumeona tumwagie maji kwa ajili labda isije kulipuka, au labda inaweza kuwa ilikuwa moto sana. Nope, nope, nope. Kwanza kitu kingine ambacho labda unatakiwa mjue kwamba bana kule juu kunakuwa baridi mno. Kuna baridi nyingi, yani kuna baridi kali mno kiasi kwamba dalili za ndege kulipuka eti kwa sababu inatembea masafa marefu ni ndogo sana. Ni ndogo sana, na utengenezaji wa ndege wanakuwa wakipiga mahesabu yote hayo kwamba ndege hii itatembea speed fulani na itatumia vifaa fulani kwa sababu ya kuhakikisha kwamba vinapambana na hali yoyote ile ambayo itakuwa inakutana hewani. Kwa hiyo sio kwamba kusema tu maana labda hiyo maji ndio inakuwa inaitegemeza ndege kwamba bana bila hii maji hapa tungeripuka au tungepata matatizo. Kwa hiyo ndio iko hivyo, na nataka kidogo hii hapa muiweke sawa. Kumbukeni kwamba tena bado hii hapa ni Red Pro Media.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.